Wakazi wa Lamu wamehimizwa kuwasaidia majirani zao wasiojiweza hususan msimu wa sikukuu ya Eid ul Adha. Wakazi wengi hawamudu hata mlo mmoja kwa siku. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Asilimia zaidi ya 90 ya waumini wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Lamu hii leo wameswali swala ya Eid al-Adha ambayo ni siku kubwa ya kuchinja, na serikali ya kaunti ya Lamu kwa kushirikiana na mashirika ikiwemo Al Khair Foundation wameweza kutoa mifugo zaidi ya 1000 ambayo imesambazwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Lamu kuanzia Kiunga hadi eneo la Bargoni.
Na kama county government wakishirikiana na mashirika tofauti tofauti ikiwemo Al Khair Foundation na pia ndugu zetu kutoka Indonesia, leo hii wameweza kusaidia jamii yetu kwa kuleta wanyama zaidi takriban 1000 na ambao wamegawanya katika maeneo tofauti tofauti ya Lamu County ambao Waislamu wanamoishi.
Kulingana na hali ya uchumi kwetu hivi sasa, henda ukididimia, hali zimekuwa ngumu, maisha yamekuwa tabu, umenifahamu. Kusema kweli, yatakaifikirie pia serikali yetu, kila ikiendelea mambo yanazidi kubana zaidi. Hii misaada kama hii, wacha hii inaleta kudhahi, inasaidia kwa sikukuu, inakuwa furaha, lakini misaada inatakikana kulingana na hali, kama itatumika njia ambayo kwamba hali za maisha ziteremke na watu pia wasaidike waweze kuishi, ndio itakuwa bora. Kwa hivyo hao walikuja kusaidia, Mungu atawajazi mema inshallah.
What the delegates from Indonesia brings here, of course, bring the friendship, bring the brotherhoods, sisterhoods. When as Indonesian ambassadors in Kenya, of course, we very much pleased to welcome them and celebrate them. Hopefully that these social activities can enhance our bilateral relations and cooperation between Indonesia and Kenya.
Alhamdulillah, leo hii tumekuja kushuhudia hiyo program ya Qurbani 2023. Alhamdulillah, hapo Lamu County wako na Waislamu wengi. Wadugu zetu wanahitaji ya usaidizi sana, hususan wale ambao hawajiwezi.
Zoezi hili la kuchinja limeweza kuongozwa na balozi wa Indonesia Mohamed Heri katika eneo la Wiyoni kisiwani Amu, ikizingatiwa wakazi wengi tu katika kaunti ya Lamu wanaishi na hali za umaskini, ikizingatiwa kupanda kwa bei ya bidhaa za vyakula na wengi tu ni wahitaji. Wakazi wa Lamu wakipongeza serikali ya kaunti ya Lamu kwa kuwakumbuka siku hii ya leo. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.